Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla tujaendelea, tupende kuwapa salamu zetu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu, yaani Yesu Kristo, tukiendelea kutiana faraja kwa ujio wake uliokaribia. Leo tunawaletea somo namba 79. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto. Nafikiri kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia mpaka sasa mmekwisha kunifahamu. Huyu yeye mmekuwa naye siku zote katika almost masomo yote. Anaitwa Pastor Paul Tula. Ndiye aliyetuandalia somo hili lenye kichwa kinachosema ujumbe wa Eliya. Karibu usikie alichokutuandalia. Huyu anaandaa kwa imeandikwa. Huyu amebobea katika maandiko na atatuletea kila ambacho amekiandaa kuhusu ujumbe wa Eliya. Ujumbe wa Eliya, ujumbe wa kuamsha waliolala. Ujumbe wa Eliya, ujumbe uletao utakaso ndani ya moyo, uletao faraja ndani ya moyo. Hivyo tunakukaribisha uwe pamoja nasi. Katika somo letu tunapenda kukualika kwamba uchukue Biblia yako, chukua daftari lako, chukua kalamu yako, upate kuandika, upate kuwa pamoja nasi katika mwendelezo wa masomo ambalo somo leo tu la leo ambalo litakuwa linautakasa moyo wako na kutuletea faraja. Naamini umekuwa ukibarikiwa na masomo yaliyopita na naamini somo la leo litakubariki zaidi. Kwa hiyo sipendi ukose. Kuwa pamoja nasi toka mwanzo hata mwisho na Mungu akubariki. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, tumkaribishe Pastor Paul Tula atuweke mbele za Mungu, tupate baraka ya Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Haya, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya shirika la Mungu la kanisa au jumuiya ya kanisa inayotakiwa ni ya namna gani. Kichwa cha somo kinasema ujumbe wa Eliya.
Naam.
Ujumbe wa Eliya bado nitauleta kupitia engo tofauti tofauti, lakini hebu hiki kinachohusiana na kanisa leo naomba ukisikilize, huenda kikakusaidia sana. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi ili tuweze kujiweka tayari kwa somo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, ninakuomba ninakusihi tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 79 lenye kichwa kinachosema ujumbe wa Eliya.
Wa Eliya.
Nisomee fungu la maandiko katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 24.
12:22 hadi 24. Katika masomo yetu haya yanayohusu kanisa tumekuwa ndilo somo, ndilo fungu letu kuu. Linasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Haya. Tangulizi. Eliya alitatanishwa kuhusu Israeli walikuwa nani katika siku zake. Alimlilia Mungu na Mungu akamjibu na kumwambia kuna 7,000 Hata sasa hivi nasema kuna 144,000 ambao hajaisujudia sanamu ya Baali au Utatu Mtakatifu, na hao tulikuwa tunaita nini? Mabaki.
Naam.
Paulo anaeleza kanuni ya nani ni kanisa kwa Warumi. Waliweza kuona ahadi zote zilizotolewa kwa Israeli, hawakujua kwamba ahadi hizi zilikusudiwa kwao. Anasema, hebu nisomee hiyo hapo katika kitabu cha Warumi 11 mstari wa kwanza hadi wa tano.
Warumi 11 anasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benyamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya? Jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Hiyo ni Warumi 11:1 hadi 5.
Asante. Eliya alikuwa Mwisraeli kweli kweli. Vivyo hivyo na Paulo aliyeandika kifungu hapo juu. Paulo katika kifungu hiki anatuambia kwamba Mungu ana Israeli leo. Kanisa sio na halikuwa lililoanzishwa na taifa katika siku za Paulo au katika siku za Eliya wala hata leo. Wale mabaki 7,000 waliomwabudu Mungu kikweli walifikiriwa kuwa Israeli katika siku za Eliya na hali kadhalika katika siku za Paulo. Umesikia kwa jamani?
Naam.
Ujumbe wa leo unafanana sana. Je, Mungu amewaacha watu wake? Hasha, kwa maana mimi pia ni Mwisraeli, Myahudi wa moyoni, Mwadventista Msabato. Mungu hajawaacha watu wake. Je, hatujasoma maandiko yalivyosema juu ya Eliya, jinsi Mungu alivyobakiza watu 7,000 ambao hajainamia miungu yao ya uongo. Hata hivyo, katika wakati huu wa sasa wamesalia watu ambao hawajainamia miungu ya kigeni kulingana na maandiko, watakatifu 144,000, Ufunuo 14. Mungu anaweza kuinua mawe kuwa Waadventista wa Sabato.
Amina.
Watabishaji wa Israeli. Nisomee Wafalme wa Kwanza 18:17.
18:17 Wafalme wa Kwanza inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
Nasema hiki ndicho, mnasikia jamani?
Naam.
Hiki ndicho kile wanachosema leo. Kwa nini unataka kuleta taabu, eh? Kwa nini unataka kuleta ujumbe huu utakaoleta mgawanyiko? Kwa nini unahubiri kuleta mateso?
Acha tule raha.
Usizungumze juu ya Mungu wetu kana kwamba ni wa uongo, yaani huo Mungu wa Utatu Mtakatifu. Yeye ni fumbo ambalo haliwezi kufafanuliwa, na unapozungumza juu yake unatabisha Israeli au kanisa la kisasa, Waadventista wa kisasa. Ujumbe ambao Mungu alitumia kwa kinywa cha Eliya ulikusudiwa kuwarejesha kwenye umoja wa imani ya kweli. Ulishutumiwa na viongozi wa kanisa lililoanzishwa na taifa la Israeli katika siku za Eliya. Unashutumiwa na viongozi wa kanisa la kidhehebu leo, na tunaitwa watabishaji wa kanisa. Nisikia kwa jamani?
Naam.
Ni nani aliyeleta shida juu ya Israeli au kanisa? Tuko pamoja jamani?
Naam.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Wafalme wa Kwanza 18:18. Nyumba ya baba yako au kanisa lako badala ya kanisa la Mungu, eh? Badala ya kuwa kanisa la Mungu ni kanisa lako, kanisa lao. Waliiacha amri ya kwanza na kuu kwa kufuata miungu mingine.
Kwa hiyo wao ndio waliowataabisha Israeli. Hili ni jambo lile lile kwa kanisa hili leo linalodai kuwa kanisa la Mungu la masalio. Wao ndio wanataabisha Israeli kwa kufuata Mungu tofauti, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Isaya 9 mstari wa 16.
16.
Hakuna mvua za masika au Roho Mtakatifu kwa sababu ya kufuata miungu mingine. Nisomee Yakobo 5:17.
5:17 Yakobo, Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Yaani mitatu na nusu.
Ehe, miaka mitatu na nusu.
Naam.
Ni nini hicho ambacho kilikuwa kimesababisha mvua kutoonyesha katika siku za Eliya kulingana na maandiko? Sheria inatuambia kwamba tukifuata miungu mingine hakutakuwa na mvua katika majira. Katika siku za Eliya, Israeli wote walikuwa wamemfuata Baali au Mungu Utatu Mtakatifu, si ndio jamani?
Watatu. Naam.
Haya, tuangalie Paulo anatuambiaje. Paulo nani katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 16 hadi wa 17. Naomba unisomee hapo.
Anasema jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageukia na kutumikia mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu.
Mkageuka.
Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana.
Ehe, unasikia?
Naam.
Kwa hiyo katika siku za Eliya hapakuwa na mvua kama neno la Mungu lilivyosema, kwa sababu walifuata miungu mingine. Neno la Mungu linajitimiza lenyewe. Baada ya miaka 3.5, Eliya alitumwa kwa Israeli iliyoasi. Alitumwa ili kuwajulisha kwamba walikuwa wanaabudu Mungu asiye kwa ujinga. Hebu nisomee Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza.
18 mstari wa kwanza Wafalme wa Kwanza anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Asante. Eliya baada ya miaka 3.5 na bila mvua katika Israeli kwa sababu ya kutumikia miungu mingine, alituma katika Israeli kuelekeza watu walioasi kwa Mungu wa kweli. Ni nini kinachopaswa kufanywa kwanza kabla ya mvua kupokelewa? Hebu tuone Mungu anatuambia nini kupitia nabii Hosea. Nisomee Hosea 6 mstari wa kwanza, wa tatu na wa sita.
Wa kwanza, wa tatu na wa sita mstari katika Hosea 6 anasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya uanza kusika masika na mvua ya vuli
Mvua ya masika. Ehe. Inyeshavyo.
inyeshwayo nchi. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Ehe. Maarifa ya Mungu wa kweli yangeleta mvua za masika na za vuli. Umesikia huko jamani?
Naam.
Hosea 4:6 anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Ni maarifa gani wanayakataa? Vema, hebu tuangalie mkitaza wa mstari huu. Msomee Hosea mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza katika Hosea 4 anasema, lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
Ehe, asante. Hawajui Mungu ni nani. Hii ndiyo elimu wanayoikataa. Mungu wao ni fumbo kwao, yaani fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Mafundisho mengine yote ya kanisa hujengwa juu yake.
Handbook for Today's Catholic ukurasa wa 11, si ndio? Mungu wa Sabato sasa hivi ni fumbo la imani, si ndio?
Naam, utatu.
Ehe, Utatu Mtakatifu. Je, unamjua Mungu wako ikiwa ni fumbo kwako? Mafundisho yote ya Babeli yamejengwa juu ya Utatu Mtakatifu. Tena maarifa ya Mungu ni muhimu kadri gani kwetu? Yesu alituambia na uzima wa milele. Hebu nisomee hiyo nani Yohana 17 mstari wa 3.
17 mstari wa 3 Yesu anasema, na hili fungu kariri wewe unayenitazama. Na uzima wa milele, kwa kuwa nataka uzima wa milele, kariri hiyo fungu, afu fanyia kazi hilo fungu. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliye. Asante. Maarifa ya Mungu na mwana wa Yesu Kristo ni uzima wa milele. Lakini Mungu huyu wa fumbo anawachanganya wengi na hawezi kumwona Mungu wetu ni nani. Hebu niangalie hapo Paulo anasemaje katika Petro anasemaje katika Petro wa pili 1, 2 na 3.
Naam.
Nisomee hapo.
Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Amina.
Ehe.
Hiyo
Mambo yote yahusuyo uzima na utauwa yanatokana kumjua Mungu. Ndiyo maana hii ndiyo amri kuu na ya kwanza. Kukosa maarifa ya Mungu ndiyo watu wanaangamizwa. Huu ndio uzima wa milele, kumjua. Na kutojua kwa makusudi maarifa haya ya Mungu ndiko kutawaangamiza. Je, uko tayari kuacha fundisho ikiwa maandiko hayaliungi mkono? Je, uko tayari kuwa Mberoya na kuyachunguza maandiko kwa utayari wote wa akili kulingana na Matendo 17:11? Zingatia kwamba tutakaporudi kumjua Yehova, mvua hiyo itanyesha. Kumjua Mungu ni jambo litakaloleta mvua duniani. Eliya alikuwa akiwaelekeza watu kwenye maarifa ya Mungu wa kweli. Ni nini kitakachotukia baada ya watu kumgeukia Mungu wa kweli wa Israeli kutoka kwa ibada ya Mungu wa uongo? Nisomewa Wafalme wa Kwanza 18:39 na 41.
Wafalme wa Kwanza, maandiko ya matakatifu yanasema ni Wafalme wa Kwanza 18:39 na 41. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na 39 nasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Ehe, ni kumjua Mungu tu, sio Mungu wa utatu.
Naam.
Waliacha kusitasita kati ya mawazo mawili na kumgeukia Mungu wa kweli, na punde tu baada ya Eliya wakaweza kusikia mvua. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba ikiwa tutamrudia Bwana ambaye ni Yahwe au Yehova Mungu na Baba wa Yesu Kristo, hii italeta pamoja nayo mvua za masika.
Naam.
Mmesikia huko jamani?
Naam.
Mmesikia huko?
Ndiyo.
Uasi katika Israeli ya kisasa. Nasikia jamani?
Naam.
Asema, je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Yeremia 2:11. Swali linajibiwa na wanathiolojia wetu wa kisasa ambao wamebadilisha miungu yao. Nasikia, hebu nisomee huyo rafiki yetu anaitwa William G. Johnson, na jana juzi tulimsoma. Hebu nisomee anachokisema. Misingi ya imani.
Huyu bwana Johnson anasema katika Adventist Review Januari 6, 1994, ukurasa ni wa 10, anasema hivi: misingi ya imani ya Waadventista wa Sabato imebadilika kwa miaka mingi.
Misingi Ehe. Ehe.
Kuelewa utatu wa Mungu ambao sasa ni sehemu ya misingi yetu ya imani haukufuatwa na Waadventista wa kwanza akiwemo na Ellen White tuseme.
Ehe. Unasikia hawa nao hata ring leaders, eh? Crooks, na wakati mwingine ningesema majambazi au maharamia.
Naam.
Wanaochukua meli kwenda kuitupa huko shimoni. Ndio huyu William J. Johnson, eti misingi yetu imefanya nini? Kana kwamba Mungu anabadilika.
Imebadilika.
Yeremia anaendelea kutabiri nini kubadilisha huku kwa miungu kuliashiria. Nisomee Yeremia 3:3.
Yeremia 3:3 nasema, kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika.
Cha kahaba kutahayarika. Unasikia?
Naam.
Yaani wanakazana, tupe mvua za masika. Nani atawapa mvua za masika wakati mmemkataa Mungu wa kweli anaweza kuleta mvua za masika? Asema tutaangalia unabii huu wa paji la uso la kahaba kwa karibu zaidi baada ya muda mfupi. Mvua inaashiria nini kwetu leo? Mvua ni ishara ya Roho Mtakatifu. Katika mashariki, mvua za vuli hunyesha wakati wa kupanda. Ni za muhimu ili mbegu ziweze kuota. Chini ya mvuto wa manyunyu ya mbolea, mmea mwororo huchipuka. Mvua za masika zikinyesha karibu na mwisho wa msimu, huivisha nafaka na kuitayarisha kwa ajili ya mundu. Ukisoma Ufunuo 14:14 hadi 20, utaona dunia inavunwa baada ya malaika watatu wa Ufunuo 14:6 hadi 13 kumaliza kazi yao. Ujumbe ule unaoivisha mavuno ni ujumbe wa mvua za masika, ujumbe wa kweli wa malaika watatu. Mvua za masika za Roho Mtakatifu zinawatayarisha watoto wa Mungu kwa ajili ya ujio wa pili wa kuwavuna kwa ajili ya mavuno katika mwisho wa dunia. Haya, naomba unisomee kwa taratibu Yoeli 2:23 na 28.
Kama ulivyosema, nitasoma taratibu. Yoeli 2:23-28 anasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli, kama kwanza, hata itakuwa baada ya hayo, na ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ehe, asante. Mvua za masika za Roho Mtakatifu zitawatia muhuri watakatifu 144,000 wa Ufunuo 14 kabla ya kufungwa kwa rehema. Nasikia jamani?
Naam.
Asema nisomee tena Waefeso 4:30.
Waefeso 4:30 anasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ehe, asante. Mvua za kwanza zilikuwa zinyeshe wakati wa kupanda mbegu ambazo zilitokea kwenye Pentekoste mwaka wa 31 BK baada ya Kristo pamoja na mitume. Unabii huu wa kushuka kwa Roho ya Mungu kutoka mbinguni ulitimizwa. Nisomee Matendo 2:16 hadi 18.
2:16 hadi 18 Matendo. Kumbe ulikuwa ni unabii umetimia. Hebu sikia anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Kumbe tushaisoma. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Nakumbuka siku za mwisho hiyo. Na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Asante. Mvua za masika zinanyesha kwa namna ya ujumbe wa malaika watatu wa kweli wa kuitayarisha dunia kwa ajili ya Mungu kutenganisha ngano na magugu kwenye mwisho wa dunia.
Amina.
Mathayo 13:39 hadi 40. Eti tunatenganisha lini bwana ngano na magugu? Ni lini tunatenganisha?
Ni sasa.
Nitaleta yani watu eti hata ngano na magugu zi hapana, mimi niko kwenye kazi ya kuvuna. Asema zitakazokuja watakaporudi kumjua Yehova. Nisomee Hosea 6 mstari wa 3.
Hosea 6:3 nasema, nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya, yani tuseme ya masika na mvua ya vuli inyeshwayo nchi.
Haya.
Ni Hosea 6:3.
Tatu. Ujumbe huu wa urejesho wa kumwabudu Mungu wa kweli ni ujumbe wa mvua za masika, na ndio maana nimewaletea juu ya kafara, juu ya agano la milele. Ndiyo mvua za masika hizi. Baraza Kuu la Waadventista linaonekana kwa wengi kuwa linafundisha ujumbe huu. Wanaweza hata kuwa na uamsho wa aina fulani ambao unadhihirisha miujiza. Hata hivyo, hatupaswi kudanganywa.
Amina.
Nasikia wanaombea mvua, wanaweza hata kuwa wanacheza dansi ya mvua ya Kihindi, lakini bado Biblia inatuambia nini cha kufanya ili kuipokea, na badala yake wanazidi kujikita zaidi katika kosa hili, wanamwabudu Mungu wa Babeli. Biblia inatuambia ni nini kingefanya mvua za masika zizuiwe. Ni nini kinachozuia mvua? Kufuata miungu mingine. Yeremia 3:3 nisomea hapo.
Yeremia 3:3 Biblia inasema, kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika.
Ehe, ulikataa kufanya nini?
Kutayarika.
Jina la Mungu katika vipaji vya nyuso zetu, si ndio?
Zetu. Naam.
Sasa tulisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 kwamba ikiwa tutaiandama miungu mingine, mvua itazuiliwa kutoka kwetu. Yeremia analinganisha hilo na kuwa na paji la uso la kahaba. Haya, soma Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 16 hadi wa 18.
16 hadi 18 mstari katika Kumbukumbu sura ya 11 anasema, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake.
Mkaangamia.
Mkaangamia kwa upesi mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Au unaweza kusema kipaji cha uso, ndio utepe.
Asante. Jina la Mungu wetu mmoja Baba limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zetu. Ni jina gani limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso za wale 144,000? Nisomea hapo, mwonaji anasemaje katika Ufunuo 14:1.
Ufunuo 14:1 anasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Asante. Jina la Mungu wa wale 144,000. Jina la Mungu wa Yesu na Mungu wetu, Ufunuo 3:9 na Yohana 20:17. Jina la Baba, Mungu wa pekee wa kweli, Yohana 17:3. Yehova. Hebu nisomee Ufunuo 3:12.
3:12 Ufunuo, maandiko matakatifu ya Biblia anasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Asante. Mungu wa Yesu ni nani? Haya, hebu tuangalie hapo Yohana 20 mstari wa 17.
20:17 Yohana anasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Asante. Mvua inazuiliwa kutoka kwa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwa sababu wanaabudu Mungu wa uongo, kwa sababu wana jina la Mungu wa kahaba wa Babeli imeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Hakuna mvua za masika kwa sababu ya paji la uso la kahaba, Yeremia 3:3. Jina la Mungu wa Babeli ni nani? Fumbo la Utatu Mtakatifu ndio msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Mafundisho mengine yote ya kanisa hujengwa juu yake. Handbook for Today's Catholic, ukurasa wa 11. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni jina la Mungu wake SDA, Sasa ikiwa tungetafuta jina la Mungu wa kahaba na sasa tukijua kwamba kipaji cha uso kinawakilisha Mungu ambaye kanisa hili linamwabudu, yaelekea tungepata jina la Mungu wake limeandikwa kwenye kipaji cha uso wake.
Wake.
Haya, hebu nisomee hiyo katika Ufunuo 17:5. Jina hilo linaitwaje?
Ufunuo 17:5, na hili ni jina la yule mwanamke wa Ufunuo 17.
Ehe, na ndio imeandikwa kwa SDA vile vile.
Anasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Ehe.
Kumbuka ni la siri.
Ehe. Ehe, ehe.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya. Kwa hiyo na SDA nayo imekuwa nani? Babeli mkuu, mama wa makahaba, si ndio?
Machukizo.
Na watoto wake ni wana wa nini?
Naam.
Wa ukahaba. Maana ana nini? Utatu Mtakatifu. Neno la Kiebrania Babeli au Babuloni kwa kweli inamaanisha machafuko. Utatu Mtakatifu ni machafuko makubwa. Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwa kweli liliukubali, lakini wanadai kwamba Utatu Mtakatifu wao ni tofauti na Utatu Mtakatifu wa Kikatoliki.
Kikatoliki.
Je, haya sio machafuko makubwa? Kwa nini watumie jina lile lile lakini bado wanasema wanaabudu Mungu tofauti? Kwa kweli unaweza kuuliza watu kadhaa na karibu kila mmoja wao ana maoni tofauti kuhusu Mungu wao ni nani. Je, haitu kwa kufaa machafuko makubwa? Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika.
Naam.
Yeremia 3:3. Kwa Mungu wa uongo ni ishara ya kipaji cha uso wa kahaba, na hakuna mvua katika Israeli kwa sababu wanaabudu Mungu wa uongo, jambo ambalo Yeremia alitabiri kwa kusema mvua imezuiliwa kwa sababu ya kipaji cha uso wa kahaba. Yeremia 3:3. Eliya angeelekeza kwenye kurejeshwa kwa ibada ya Mungu wa pekee wa kweli, Baba, kurejesha madhabahu ya Bwana. Haya, nisomee Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ufunuo 14 mstari wa 6, nitasoma kipengele chake katika ujumbe malaika wa kwanza, anasema mcheni Mungu na kumtukuza, mwabuduni yeye.
Mwabuduni yeye. Ehe. Tunapaswa kumwabudu Baba katika roho na kweli, Yohana 4:23 na 24.
Kweli.
Na hii ingeleta kumwagwa kwa mvua za masika za Roho Mtakatifu ambazo zingekomaza nchi kwa mavuno na mundu ambao utagawanya ngano na magugu.
Magugu.
Hii inafanyika leo katika Israeli ya kisasa. Mvua zinanyesha pande zote, lakini wengi hawazitambui na wengi watasema zinatoka kwa shetani. Yaani kama huu ujumbe nao hubiri wanasema ni wa nini? Wa shetani. Kama Eliya, watu hawa wanaotoa ujumbe huu wanaitwa wataabishaji wa Israeli, wataitwa wagawanyaji, lakini wanasema kweli za neno la Mungu na watatoa ujumbe wa mwisho kwa uaminifu. Msikia huko jamani?
Naam.
Nisomee Wafalme wa Kwanza 18, 17 na 18.
Wafalme wa Kwanza 18, 17 na 18 anasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi ninayewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana. Na wa Jumapili kama mpo mnaotusikiliza, yani namaanisha hapa sio mimi, ni maandiko.
Wameziacha amri za Bwana.
Ukiziacha amri za Bwana, wewe ni mtaabishaji wa nyumba ya Mungu, yaani ya Waadventista wa Sabato wa kweli. Achana na hao magugu, nawe umewafuata mabahari. Inamalizia kusema hivyo.
Na Mungu Utatu Mtakatifu. Na ukimwabudu Mungu wa uongo utapata alama sawa na wale wa Babeli, iwe unaabudu siku ya saba au la. Ndio maana mimi naita nini? Naita Wakatoliki Wasabato wa sasa ni Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya sio Wasabato.
Siku ya Jumamosi,
Msabato wa kweli hana Utatu Mtakatifu bwana. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Eti tupe mvua za masika tunataka kuhubiri. Hata ujumbe hujui, unamwabudu Mungu asiyejulikana au Mungu Utatu Mtakatifu.
na huku wanaabudu Mungu mwingine. Fumbo.
Eti Mungu tupe mvua. Huna tofauti na wale makuhani na Walawi wa Baali waliokuwa wanajichoma choma eti tupe mvua za masika.
Eti tupe mvua tupe. Hawezi kutoa mvua. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu, hiyo Mungu wa Babeli, kaangamie na shetani kwenye moto, au kilikuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako ukapate kuishi. Ujumbe huu unapouleta nasema hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alituonya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Yaani kuna na waita wa Katoliki, yaani kwa nini kanisa la SDA lilikuwa groomed, lilizoeshwa mpaka wakawa Katoliki? Walipandikizwa Utatu Mtakatifu tangu mapema. Watu wengine wameanza miaka 50 60 tayari wanaabudu nini? Utatu Mtakatifu. Leo ukiwaambia kwamba Utatu Mtakatifu ndio huyo mbuzi wa ndio huyo bahari mwenyewe, hawakuelewi. Yaani wako tayari kukularua. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali fulani, padri mmoja akasema, huyo mtu ni mtu gani? Msabato eh. Mkamwambia ni kabla sisi hatujafika kuna Wakatoliki wenzetu wanaomzunguka hapo. Yaani hawa wote wanaotuzunguka ambao wanafuata Utatu Mtakatifu, hawa ndio wa mnyama, hawa ndio wa mpinga Kristo, na tuna haja kuhofia hawa watu, maana ni wabaya zaidi kuliko hata mnyama wa Vatican. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi nasema ndio mapirates, maharamia waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baadaye ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Umesikia hapo jamani?
Naam.
Mtendakazi amestahili kupewa nini?
Ujira wake.
Luka 10 mstari wa 7. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha Ghala ni pale unapofundishwa ukweli wa leo.
kutosha.
Nadhani umeshaanza kuona kwamba huu ni ukweli wa leo au la. Kama umeguswa na Roho Mtakatifu kwamba huu ndio ukweli wa leo, kwamba na ni ujumbe wa wakati, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDR, namba za akaunti ndizo zinazopita kwenye skrini. Mitandao ya pesa ya simu, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu kesho tena tuendelee na kuangalia kanisa la kweli la Mungu au shirika la kweli la Mungu linaoperate namna gani, sio hilo kanisa bandia. Tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.